There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
God is so good. God is so good. God is so good to DCI Fred. Oh God, God is so good. God is so good. God is so good to DCI Fred. Hello, hello, ladies and gentlemen. Good afternoon. My good people, by the way, mimi nisasema God is so good. And I believe God is good and he has been always been good to us all the time. And he will continue to be good with the team Senior Dave. Mpaka tuone mambo mazuri yakifanyika. Because sisi tunaamini in God alone. We normally say pray, let us pray each and every time. And God is with us. Vile niliwaambia asubuhi on my first video, today being the first day of this month, mimi nilikuwa na imani mambo mazuri yanaenda kuonekana. Unajua kama vile Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi, na indeed ilionekana asubuhi kweli. Na hivyo nikawa nimesema hata huu mwezi penye tumeanza hivi, on the very first day of the month of September, then this month will be good, everything will be okay. Sasa it's a deliverance time. DCI Fred anaombewa mpaka ile mauchawi iko ndani yake iweze kuondoka yote. And that is what we have been waiting for for a long period of time. Eagerly waiting for it. Tumengojea this time. And my people, this time is here now with us. And I know kila mmoja wetu ataenda kuwa na raha. Kila mtu ataenda kufurahia. Because this is what we have been waiting for. Hakuna vile utaweza ngojea kitu for such a long period of time. Eagerly waiting for. Unangojea, unatamani. Alafu ikitokelezea iwe ni kitu mbaya. No, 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 no. It will not. Mimi hapa already nimeona everything is okay and everything is good. Ukiona Senior Dave ameinua mikono juu hivi, ushindi huo. Hiyo ni raha. Hata ukimwangalia midomo yake amefurahi, mikono amerusha juu, ni kama anasema ndio tumeshinda. So ile mambo ya uchawi, ile mambo ya waganga, ile mambo ya anything isikwe katika kaburi la sahau. And I'm seeing we are going to sing a song together. Tunaenda kufurahia sasa. For the another time, DCI Fred atakuwa anaenda kuwa ako sawa on his senses. Hey, our DCI, welcome back. Manake najua mahali amekuwa, hatakuwa na understand anything. Sasa yeye, kile kitu ambacho sasa naona atakuja anza kuuliza, vipi Officer Charles ako hapa? Ni nini kilifanyika? Sasa it will be story time. One by one, what happened mpaka mahali tumefika. Lakini hiyo si kitu yenye nilikuwa nataka kuzungumzia. Kile chenye nilikuwa nataka tuangalie hapa. First of all, my people, kabla tujaendelea, ningeomba kuwashukuru, manake I know umbali huu ambao nimefika ni kwa sababu yenu nyinyi mnao take your time to watch my videos. I really appreciate and I'm humbled, my good people. So good people, naomba uweze kuweka like kwa hii video, manake you know sometimes you may watch mpaka unamaliza lakini hujaweka like.
Put the like. Kama umesubscribe kwenye Amanya Media, thank you and that is good. Na kama hujafanya hivyo, tafadhali naomba uweze kufanya hivyo ili tuweze kusongea mbele tukiwa pamoja. And that is good. So my people, ile kitu ambacho mimi nilikuwa naona already DCI Fred is okay. That is what I believe. Maana nimewaambia there is a sign, unaambiwa dalili ya mvua ni mawingu. Ukiona akiombewa mpaka DCI Fred, yani Senior Dave ameinua mikono juu kabisa, ameinua juu kabisa, na ukimwangalia ana smile, you know everything is okay. So my good people, that one being done, hapo tuko na raha kabisa, na hapo tumetoka. So mimi nilikuwa naangalia kutoka saa hii kwenda mbele, na ningependa hapa kwa timu Senior Dave kuendelea kuwa na amani, manake vile tumekwisha kuona hawa magaidi bado ni wengi na magaidi bado wako, na kwa sababu tulishapata ile siri ya zile nguvu zao, manake saa hii hata kama wanakimbia kimbia hivi wanakaa kama zile panya ambazo zimevamiwa mahali zilikuwa zinaishi, umefungua paa, sasa zinakimbia kimbia, ingine kwenda huko inagonga ukuta, ingine inakimbia mpaka kwa miguu yako. That is how they are doing now. Hata Bravo mwenyewe mtamuona tu akiwa anakimbia kimbia, hana mpangilio, hajui anatoka wapi anaelekea wapi. Manake tushagundua the secret, yani ni kama tumeleta ile dawa ya panya tukawaekea ama mende. Sasa unaona wanakimbia, wamekunywa kunywa hiyo dawa, sasa ni kukimbia kimbia hivi tu, hawajielewi. And I told you at the end of this mtaona hata Bravo akiokoka mshangae. Manake mimi nilikuwa najua tu na mapema Bravo has no power. Yaani Bravo hana nguvu ile ya kimwili yenye anaweza akapigana na mtu. Bravo anapata nguvu kutoka kwa mavingumu. Na mimi am very happy maana DCI Fred anaenda kuwa delivered. Anarudi akiwa mzima, akiwa mpya. From there, mimi kile kitu ambacho naomba, join hands so that tusikilize DCI Fred atachukulia vipi maoni ya Charles. They help each other mpaka Zanzibar, and you make sure mavingumu calm down, iishe. Halafu sasa nianze kuona wale maadui ambao walikuwa wanacheka. Manake there were some people ambao walikuwa wanakaa ni kama they are happy with the situation ambayo DCI Fred alikuwa anapitia. There were people who were very happy, wanafurahia, wana celebrate. Mpaka nikaona wengine wamekuja hapo wanza, those officers, they are not speaking about the health of DCI Fred. It's as if they has abandoned DCI Fred. Kuna watu waliongea hivyo. Sasa nataka niwaone. Manake mambo ya DCI Fred yalikuwa kwa line. Na mimi nilikuwa nimemsikiliza Senior Dave vizuri. Alisema lazima ile pesa ilikuwa inatafuta itafutwe ipatikane. Ndio nikaona mwingine juzi, ni juzi yeye ameanza kucomplain that Senior Dave is not talking about DCI Fred. Eti ni kama amemwachilia. Kwani alimuona akimwachilia? Imagine making a sacrifice, mtu atoke all the way from Nairobi aende mpaka huko Ujaluoni Migori, aende kuleta ile 15,000 yenye ilikuwa inatakikana. You think those people have not sacrificed? You think those people keep on sleeping each and every time? Mimi naona kuna some people wasipoangalia vizuri, mimi I will disagree with them 100%. Sasa kama walikuwa wanaongea eti people are not talking about DCI Fred, it I don't know nini, what what. Haya, saa hii ndio huyu is being delivered, mtacheka. Magaidi mtapaki mkiwa mnaangalia hivi, macho yenu imewatoka nje. And you will have no peace. My good people, tuendelee tu kuombea DCI Fred, Officer Charles, and God is with us. Everything is going to be possible. Mubarikiwe, muwe na wakati mwema.